لبيك اللهم لبيك، لبيك الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا وبعد. Ndugu zangu wa Kiislamu, nakuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, na nakuhusieni pamoja na nafsi yangu kumwomba Allah msamaha na kurejea kwake, kwani alistighfar ni amali tukufu inayompendezesha Mola jalla jalalu. Nuhu alayhi salatu wassalam anasema, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, mimi nikasema kuambia kaumu yangu muombeni msamaha Mola wenu, kwani hakika Allah amekuwa ni mwingi wa kukubali msamaha. Yursili samaa alaykum midrara, ikiwa mtafanya istighfar na mkamwomba Allah msamaha juu ya makosa yenu, basi Allahu jalla wa ala atakuleteni mvua inayofuatana kwa mujibu wa haja yenu. Kila mtakapohitaji mvua itakuja, hazitakatika mvua, bali zitaenda sambamba na mahitaji yenu. Midraran mutatabi'an, ni mvua ambayo inafuatana. Wayumdidukum, na atakupeni kwa wingi, biamwalin wa banin, atakupeni mali nyingi na watoto wengi. Wayaj'al lakum jannat, na atakupatieni pia mashamba na mabustani. Wayaj'al lakum anhara, na atakupatieni mito vile vile, yote atakupeni. Ma lakum la tarjuna lillahi waqara, kwa nini nyinyi hamuogopi adhamat Allah, ukubwa wa Allah na nguvu zake? Kwa nini hamuogopi? Waqad khalaqakum atwara, na hali ya kwamba yeye amekuumbeni tauran ba'da taur, stage moja kwenda katika stage nyingine. Mulikuwa ni matone ya uzazi, maji ya uzazi, mukageuka kuwa ni pande la damu, mukageuka kuwa ni pande la nyama, kisha likavishwa mifupa. Thumma nukhrijukum tifla, kisha hata tulipokutoeni hamkuwa wenye akili na nguvu zenu, bali ni watoto wenye udhaifu wa nguvu na akili, kidogo kidogo mpaka mkafikia umri na mwishowe mtarejea kwa Mola wenu. Alistighfar ikiwa ilileta manufaa au ingeweza kuleta manufaa kwa mujibu wa ahadi ya Nuh alayhi salatu wassalam anayoitoa juu ya kaumu yake, kaumu ambayo si bora kuliko kaumu hii. Lau wangefanya istighfar wangeyapata hayo na manufaa makubwa. Basi je, sisi ummati Muhammad ala sahibiha afdalu salati wa atamu taslim, kama tutaleta istighfar juu ya makosa yetu tutapata nini kutoka kwa Allah azza wa jalla? Kheri nyingi na barakat bila shaka. Allahu jalla wa ala anasema katika alhadithu alqudsi, ya ibn Adam, ewe mtoto wa Adam, innaka ma da'awtani wa rajautani, hakika wewe kwa muda wa kuwa utaniomba dua na ukataraji kwangu, ghafartu laka ala ma kana fika wala ubali, mimi nitasamehe makosa ulionayo wala sitojali. Ya ibn Adam, ewe mtoto wa Adam, lau balaghat dhunubuka anana samaa, lau kama makosa yako yatafikia katika usawa wa mbingu, thumma astaghfartani, kisha ukaniomba msamaha, ghafartu laka wala ubali, mimi nitakusamehe wala sitojali, sitojali wingi wa makosa yako, bali nitakusamehe. Ya ibn Adam, ewe mtoto wa Adam, innaka law ataitani biqurabi al-ardi khataya, hakika wewe kama utanijia mimi na makosa na madhambi mengi yapatayo yanayokaribiana na ardhi, mazito kama ardhi, au makosa yanayojaza dunia na ardhi mpaka mbinguni. Thumma laqitani, kisha ukakutana na mimi, la tushrik bi shay'a, hali ya kuwa hunishirikishi na chochote, na ukaniomba msamaha, la ataituka biqurabiha maghfira, na mimi nitakuletea msamaha yanayo Msamaha unaokurubiana na hayo na hiyo ardhi, kwa maana ya kwamba msamaha utakaofuta na kufunika makosa yenu yote. Ndugu zangu wa Kiislamu, huo ndio ukarimu wa Mola wetu Jalla Jalaluhu. Leo nani asiyekosa miongoni mwetu? Nani asiyetenda dhambi? Kama si muda huu wa kufanya istighfar na tauba, uwe ni upi tena? Abu Sa'id al-Khudri anasimulia kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema Ibilisi alisema, wa izzatika la abrahu ughwi ibadaka ma damat arwahuhum fi ajsadihim, na hapa kwa utukufu wako. Ibilisi anaapa juu ya utukufu wa Mola kupitia nguvu zake na iza yake Jalla Jalal. Ambia, na hapa kupitia iza yako mimi nitaendelea kuwapotoa waja wako kwa muda wa kuwa roho zao zimo ndani ya viwiliwili vyao. Na Allah naye akamjibu akamwambia, wa izzati wa jalali, na mimi naapa kwa utukufu wangu na ukubwa wangu, la azalu aghfiru lahum mastaghfaruni, nitaendelea kuwasamehe kwa muda wa kuwa nao wananiomba msamaha. Hilo kwa kweli limekuwa pigo kubwa kwa Ibilisi kwamba Allahu Jalla waala atatoa msamaha kwa muda wa kuwa waja wataomba msamaha wake Jalla Jalalu. Na pia Mtume amesema, tuba, bishara njema iliyoje, liman wujida fi sahifatihi istighfarun kathir, kwa yule ambaye ndani ya ukurasa wa amali zake zikapatikana istighfari nyingi. Bishara njema iliyoje kwa huyu ambaye siku ya Kiyama katika sahifa yake ya amal patakuwa na istighfari nyingi zimeandikwa mle. Na katika hadithi nyingine ya Zubair, Mtume anasema, man ahab an tasurrahu sahifatu falyukthir fiha min alistighfar, yule ambaye anapenda ukurasa wake umfurahishe siku ya Kiyama, ule ukurasa wa matendo yake, basi akithirishe kufanya istighfar, humo zitaandikwa istighfari zake. Na istighfar na tauba ni sababu ya kufuta athari ya dhambi katika moyo wa mja. Moyo unafanya weusi kwa makosa. Kila mja akifanya kosa huingia doto jeusi, kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, innal abda idha akhtaa khati'a, hakika mja anapofanya kosa, nukitat fi qalbihi nukta, huwa panakuwa na doto katika moyo wake. Anasema fa in huwa nazaa wastaghfar suqilat, kama mja anaacha kosa na anaomba msamaha kwa Mola wake, kosa lile linafutwa. Fa in aada zida fiha hatta ta'luwa qalba, lakini kama atarejea tena kuendelea katika makosa, basi madoto yale na zile nukta zinaanza kuwa nyingi mpaka zinaufunika moyo mzima. Mtume akasema fadhalika arranu alladhi dhakarahu Allahu ta'ala, na hiyo ndio arran ambayo Allah ameitaja aliposema kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Kwa maana hiyo moyo unafunikwa na madhambi na makosa na mabalaa haya yanasababisha ule moyo wa mwanadamu uwe mgumu na kuwa umebeba uchafu wa weusi, na mwishowe moyo huu ukipigwa chapa, basi inakuwa ni mja si wa kurejea tena kwa Allah azza wa jalla. Milango ya hidayah inakuwa ishafungika na mja anakuwa amekula hasara. Na katika hadithi ya Ali ibn Abi Talib, Ali anasema mimi nilikuwa ni mtu ambaye kama nasikia kuna hadithi imetoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo inataka kuninufaisha mimi, basi ilikuwa nafuatilia hadithi hiyo, na kama kuna sahaba ambaye ananisimulia hadithi yoyote namtaka aape kiapo, kwa sababu nipate uhakika wa kwamba haya ameyasema alayhi salatu wasalam. Anapoapa humsadikisha, kwa sababu masahaba hawakuwa wakiapa juu ya uongo. Anasema mara moja Abu Bakri ni Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah alinisimulia hadithi, wa sadaqa Abu Bakri, na amesema kweli Abu Bakar. Anasema Abu Bakar, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma min abdin yudhnibu dhanban fayuhsinu tuhur, hakuna mja ambaye anatenda kosa lolote kisha akatia tahara yake vizuri, thumma yaqumu fayusalli rak'atayn, kisha akasimama akasali raka mbili, thumma yastaghfirullah illa ghufira la, kisha akamwomba msamaha Allah, isipokuwa mtu huyo atasamehewa. Kisha Abu Bakar akaisoma aya katika suratu Ali Imran inayosema, walladhina idha fa'alu fahisha au dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Allah anasema na waumini wa kweli Ni wale ambao wanapoteleza kutenda kosa lolote au uchafu, dhambi kubwa au ndogo, humkumbuka haraka Allah azza wa jalla, wakaomba msamaha juu ya makosa yao. Na nani anayesamehe makosa asiyekuwa Allah? Nani mwingine? Ni mmoja tu ambaye ni yeye. Aya inaishia kusema wala waumini wa kweli hawaendelezi na kudumisha kutenda madhambi hali ya kuwa wanajua kwamba hili ni kosa. Wanarudi kwa Allah, wanaachana na hilo kosa, wanabadilisha maisha yao na mwelekeo wao katika dunia hii. Waffaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.